Kuwepo na hatari ya kupoteza historia, mila na tamaduni za baadhi ya makabila kumemfanya mzee mmoja wa jamii ya Wairaqw anayeishi kwenye kijiji cha Ayalabe wilayani Karatu kubeba jukumu la kuhifadhi kumbukumbu za jamii hiyo inayosemekana kuwa na asili ya nchini Ethiopia. Akiwa na umri wa miaka 74 sasa, mzee Daniel Tewa amefanikiwa kukusanya kumbukumbu za machapisho, zana pamoja na majengo yanayoakisi mfumo wa maisha ya jamii ya Wairaqw, na sasa eneo hilo limegeuka kuwa sehemu ya kivutio cha utalii. Mwandishi wetu Ramadhani Mvunge amemtembelea mzee huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Asili ni Wakushi walio wengine walikuwa maeneo ya Diridawa,
Inasadikika takriban miaka 2000 iliyopita Wairaqw ambao sasa wametapakaa kwenye maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi walianzisha makazi yao kwenye wilaya za Karatu, Mbulu, Hanang na Babati.
baadaye wakasukumwa maeneo ya Manyoni mpaka Iringa. Kwa asili yao wametoka Ethiopia, sehemu inaitwa Harar, Diridawa, Ahum. Baada ya miaka na miaka wakasukumwa kutoka pale, wakaishi sehemu ya Bura kule Kenya. Baada ya hapo wakapita katikati ya mlima Kilimanjaro na milima ya Upare, wakaenda kuishi Kondoa Irangi kwa miaka na miaka. Baada ya kuongezeka, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakafukuzwa, wakapaita Guser Maangwatai, wakaenda kukaa karibu na Manyoni, bahadi maeneo ya Iringa, wakapigwa vibaya, ikabidi warudi tena kwa njia ile walioingia nayo, wakaenda kukaa tena Kondoa Irangi. Baadaye wakachukua bonde la Ufa wakapandia na kupatia Guse mpaka maeneo ya Mbulu ambapo leo inaitwa Mbulu Mashariki au Irqwadau, wakafuata ukanda mpaka maeneo ya Karatu.
Katika mtiririko mzima kuhifadhi kumbukumbu hizi, Mzee Tewa anajaribu kuonesha mfumo wa maisha ya Wairaqw kuanzia ujenzi wa nyumba zilizowawezesha kukabiliana na adui, mbinu za mapigano yao kutumia ngao na mikuki, pamoja na mavazi yaliyotengenezwa kwa ngozi na kuwekewa nakishi mbalimbali.
Kwa watu wanaokuja wanajifunza, wanapata elimu jinsi Wairaqw walivyokuwa zamani na leo maendeleo baada ya uhuru, jinsi maendeleo yalivyo. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kufanya sasa tulikotoka na tulipofika na tunakokwenda.
Na ulezi tunatumia kwa chakula pia.
Jambo jingine la kustajabisha kuhusu Wairaqw ni kwamba baba wa familia hakuruhusiwa kulala kitanda kimoja na mkewe wa ndoa.
Vile kwenye mashindano kama ya javelin.
Kwa sisi Wairaqw, baba na mama hawalali mahali pamoja.
Mume na mke wake jinsi watakavyopata mtoto ni siri yao.
Jitihada hizi za Mzee Daniel Tewa zinatajwa kuanza kutambuliwa na Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro kupitia mradi wake wa utalii wa utamaduni na jiolojia Geopark. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.